Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Yes, ebana, ligi kuu soka Tanzania bara imeendelea leo kwa michezo kadha kuweza kupigwa, lakini mchezo ambao ulikuwa unavuta hisia za wapenzi wengi wa soka ni mchezo ambao mabingwa watetezi Simba Sports Club walikuwa wanawaalika Kagera Sugar katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mchezo ukamalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, na mabao ambayo yamefungwa na John Raphael Bocco nahodha kwa mkwaju wa penalty, lakini pia bao la pili likifungwa na Said Hamisi Ndemla na kuweza kufunga katika mchezo wake wa pili mfululizo katika michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Tutizame mambo yaliyojiri, lakini pia matukio makubwa ambayo yamejiri katika mchezo wa leo, tukio la mashabiki kula biriani jukwaani, lakini pia ujumbe wa Haji Sunday Manara baada ya kumalizika kwa mchezo, lakini pia matukio muhimu kabisa ambayo yameweza kujiri katika siku ya leo. Kwanza tumeona mabadiliko kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, Ibrahim Ame akirejea kwenye kikosi, lakini pia tukashuhudia nyota wengine ambao hawajapata nafasi recently wakiweza kupata nafasi katika mchezo wa leo, na mwalimu alionyesha kujaribu kuzitafuta alama tatu dhidi ya Kagera, lakini pia kuhakikisha anapumzisha baadhi ya nyota muhimu kuelekea mchezo wa watani wa jadi ambao utapigwa siku ya Novemba 7. Baada ya kumalizika mchezo ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara akaweza kutoa neno lake mara baada ya mchezo kumalizika. Kwenye kurasa wa Instagram na Facebook, Haji Sunday Manara aliweza kuandika: "Alhamdulillah, hii tumemaliza salama salmin," akaweka emoji za kushukuru, lakini pia akaongeza, "Tuombe uhai na uzima, Jumamosi na ifike ili tuheshimiane mjini." Ulikuwa ni ujumbe wa Manara akishukuru Mungu kwa mechi hii ambayo Simba ameshinda mabao 2-0, lakini pia akiomba Mungu Jumamosi ifike salama ili waweze kuheshimiana mjini, akimaanisha kwamba wakiwanyoosha watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans, basi heshima zitakuwepo hapa mjini kutokana na jinsi ambavyo trend ya matokeo imekuwa hivi karibuni. Huo ndo ujumbe rasmi ambao Manara ameweza kuuandika mara baada ya mchezo kumalizika, na watu wengi wamereact. Ukitizama kwenye comment section ya Manara watu wengi wamereact kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea, lakini so far hizo reaction zao zinabakia huko kwenye social media. Mimi nimekusogezea kile ambacho ni muhimu kutoka kwa ofisa habari huyo. Tutizame mchezo wenyewe sasa, dakika 90 zilikuwaje, lakini pia tutizame pia msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Simba imejiongezea alama tatu, lakini pia msimamo ukoje mara baada ya wapinzani wao wa jadi Yanga kushinda katika draw katika mchezo wa jana dhidi ya Gwambina. Simba leo akaweza kushinda, gepu linabaki alama ngapi? Hayo yote tutatizama, lakini kwa sasa tuangalie jinsi gani ambavyo mchezo huo ulikuwemo na matukio gani muhimu ambayo yamejiri katika mchezo wa leo. Kwanza ilionekana kuwa ni mechi ambayo kimbinu ama kiufundi ilielemea upande mmoja. Kagera walitumia muda mwingi sana kuutafuta mpira kuliko kuchezea mpira, na hiyo ilionekana kabisa wazi kuanzia kipindi cha kwanza na hata kipindi cha pili walishindwa kwenye eneo la kuposesi mpira, lakini pia kujaribu kutengeneza mashambulizi. Lakini pia approach ya 4-2-3-1 ya Sven ilibebwa sana na mawasiliano mazuri baina ya viungo wa katikati ya kiwanja. Hapa namzungumzia Jonas Gerard Mkude, Said Hamis Ndemla, na wao walikuwa quick sana na kuachia mipira kwa kina Chama, Dilunga pamoja na Ajib, kitu ambacho kilionekana eneo la kati Simba wakaliwin na kuweza kuwafanya wacheze kadiri jinsi ambavyo walikuwa wakitaka. Kawaida ya 4-2-3-1 inahitaji kuwa na mtu ambaye ni clinical finisher pale eneo la mwisho. Kitu kizuri kwa Kagera Sugar sio Bocco wala Mugalu waliokuwa katika form leo. Simba walitengeneza nafasi nyingi sana kwenye box ya Kagera Sugar, na kama nyota hao wawili wangekuwa katika form, basi tungezungumza disaster nyingine ya kuconcede mabao mengi kwa upande wa Kagera Sugar. Upande wa Mecky Maxime alikuja na approach ya 4-1-4-1 akitamani timu yake iwe na balance kwenye kukaba na kushambulia. Bahati mbaya kwenye kiungo wake wa chini Abdul Samad Kasim alizidiwa sana kimchezo, akatoka nje ya plan na timu ikafia kwake. Hiyo nilionekana kwa upande wa eneo la kiungo la klabu ya soka ya Simba mara baada ya kukutana na kina Ndemla sambamba na Mkude. Lakini pia mfumo huu wa Mecky Maxime Unahitaji holding mwenye kasi na utulivu na kucontrol timu yenye tempo aina ya klabu ya soka ya Simba, lakini kubwa zaidi nidhamu ya kucheza kwenye eneo lake ilikuwa rahisi na Simba kufungua counter attack kwa sababu Abdul Samad hakuwa na nidhamu kwenye eneo lake la kucheza. Mbali na hapo, Clatous Chama kwenye kichwa chake na mguu wake kuna quality ya hali ya juu sana. Ni mzuri sana akiwa na mpira, lakini ni mzuri zaidi kwenye maamuzi na anapotaka kuachia mpira. Unaelewa kwa nini Simba huwa wanamisi huduma yake anapokosekana kiwanjani. Lakini pia Said Hamis Ndemla alinufaika sana na ubora wa Chama, lakini impact yake kwenye ushindi wa leo haiwezi kuepukika. Ni miongoni mwa wachezaji wa Simba walio improve sana katika eneo lao la kucheza. Pumzi yake ni nguzo ya Simba kwenye kuipandisha timu mbele. Lakini pia wale mabeki wakati wa Kagera, Kiaruzi na Ali Sonso walikuwa poa sana kwenye kucheza krosi za juu. Kila krosi iliyoingia kwenye boksi lao, mastriker wa Simba walianza kucheza kabla yao. Hiyo ni hatari sana katika kucheza mipira ya aina hiyo. Mwisho tutizame tukio la Hassan Dilunga, tukio ambalo lilionekana kuwa ni 50 kwa 50. Hassan Dilunga alionekana kukosa balance mwenyewe na alikimbia umbali mrefu sana na mpira, ndio maana alishindwa kwenye ile move. Na pia ukitizama mwamuzi na line 2 waliachwa mbali sana kiasi na kasi ya lile tukio hawakuweza kuipata kwa ukaribu. Lakini mwisho Beno Kakolanya anatumia nafasi yake vizuri, mechi ya tatu anapata clean sheet ya pili. Naamini kichwa cha Sven kinauma, nani asimame kwenye dabi kati yake pamoja na Aishi Salum Manula. Hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo tumeyashuhudia katika mchezo wa leo, Simba Sports Club dhidi ya Kagera Sugar, Simba wakiibuka na ushindi wa mabao 2-0. Mwisho tumalizie kwa kutizama msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya michezo hii ya raundi ya 9 kuwa imemalizika. Ukitizama katika msimamo, Yanga yuko kileleni baada ya kucheza michezo 9, ana goal difference ya 9 akiwa na alama 23 kibindoni. Azam FC wao wana michezo 9, goal difference yao ni 11 na wana alama 22 kibindoni. Wakati Simba Sports Club bingwa mtetezi akiwa nafasi ya tatu akiwa amecheza michezo 9, goal difference yake ni 17 naye ana alama 19 kibindoni. Biashara United michezo 10 nafasi ya 4 akiwa na alama 17. Kule chini Ihefu yeye anashikia mkia akifuatiwa na Mbeya City sambamba na Kagera Sugar ambaye ndio imepokea kipigo kutoka kwa Simba Sports Club katika mchezo wa hivi leo. Ukitizama msimamo, Yanga amemwacha Simba jumla ya alama 4 na endapo Simba akifanikiwa kushinda mchezo wa watani wa jadi basi atakuwa amesalia na alama moja tu kati ya gap, lakini Yanga akishinda mchezo huo basi atatanua gap kutoka kwenye alama 4 hadi kufika alama 7. Nipe comment yako kuhusiana na mchezo wa leo kati ya Simba dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia maneno ambayo Manara ameyatoa unahisi kuelekea dabi ya Kariakoo, nani atapata alama 3?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.